Sauti. Haleluya! Na bila kupoteza muda tutafungua Biblia zetu ambao ni mwalimu par excellence, na tutaenda kusoma kitabu cha Yakobo sura yake ya 3. Tunachukua mstari wetu wa 5 na wa 6, tunaruka tena tunachukua mstari wa 9 na wa 11, na tutamwomba msomaji wetu atusomee. Pastor Guy atatusomea.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Yakobo 3, tunasoma mstari wa 5, 6 na tunaruka mstari wa 6.
Wa 9 mpaka wa 11.
De même, la langue est un petit membre et elle se vante de grandes choses. Voici comme un petit feu peut embraser une grande forêt. La langue aussi est un feu, c'est le monde de l'iniquité. La langue est placée parmi les membres, souillant tout le corps et enflammant le cours de la vie, étant elle-même enflammée par la géhenne. Tunaruka mstari wa 9. Par elle, nous bénissons le Seigneur, notre Père, et par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. Amen.
Papa Jonas atatupatia tafsiri kwa Biblia ya Swahili. Karibu baba.
Tunasoma kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wa 5, wa 6 na kuruka 9 hadi 10. Tunasoma jina la Kristo. Vivyo hivyo ulimi nao kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo unawashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huu huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Tunaruka 9. 9 nasema, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. 10. Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Amen.
Amen, amen. Haleluya, wapendwa wa Bwana. Haleluya. Wapendwa katika Kristu, tangulia siku ya 3 tulianza somo letu lenye lilikuwa linazungumza juu ya linda ulimi wako, epuka kutoa maneno ovyo ovyo. Haleluya. Na muda wa siku 3 tuliendelea kuzungumza juu ya hili neno, linda ulimi wako, usitoe maneno ovyo ovyo. Na hiki kitabu chake Yakobo ndiyo kilituleta kuelewa vizuri. Tazama jinsi Biblia inasema, Mungu aliyetuumba wewe nami, aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ikampendeza apatie kila kiumbe ulimi. Haleluya! Maana ukiendelea kusoma hii haya sura yake ya 3, ukiendelesha hadi huko chini, utasikia kwamba kila kiumbe kyote kenye Mungu aliumba, ndege, nyama, ndege wenye kutambaa, samaki, vyote kavipatia ulimi. Na ulimi kama vile Biblia iko nasema ni moja wa viungo vidogo ambavyo Mungu katupatia. Na ulimi unatusaidia kwa kujua kutofautisha ladha ya chakula, ladha ya kinywaji, kama kizuri ama kibaya, kama kitamu ama kenye chachu. Haleluya! Na huu ulimi Wakati wote kumbe, tangulia mwanzo mpaka Ufunuo, vile Biblia inaumbika, ulimi ndio ulikuwa kumwanzo wa vyote vilivyoumbika. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ndipo nilipokuwa nikitafakari neno la Mungu na nikisoma Biblia ambayo ni mwalimu mzuri, nikaja kugundua kwamba kumbe tangu mwanzo vyote vilivyoumbika viliumbika tu kwa sababu ya ulimi, kwa sababu Mungu naye alisema kama hauna ulimi hauwezi ukasema. Hivyo vyote utasema hatutaelewa. Haleluya, haleluya. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye sura yake ya 3 kwenye mstari wake wa 3 utasikia kama Mungu akasema. Haleluya. Na kwa usemi wako ndiyo kila kitu kinaweza kujulikana kama ni kizuri wala ni kibaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Na nafurahikia sana huyu mhubiri aliyetuhubiri ambaye ni Biblia, akasema ni mmoja wa viungo, ni kakiungo kadogo hivi kenye kanafananishwa na mshale wa moto. Haleluya. Na anasema tazama jinsi ulimi mdogo waweza ukawashe moto mkuu yenye aweze kalunguzi hii dunia yote. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ulimi tu moto inaweze kawake, kwa ulimi tu moto inaweze kafifie. Sema amen. Na muda wa juma yote nzima tuliendelea kupekua na kutizama wapi kasoro ya ulimi ilianzia, kwani Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye sura yake ya tatu akasema kwenye sura ya kwanza mstari wa 3, na nuru iwe, na nuru ikawa. Haleluya. Kwa sababu alikuwa akisema na ile anasema inaumbika. Haleluya. Alafu Mungu kaumba Adamu na Eva, mababu zetu, kawaweka kwenye bustani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akasema na wababu zetu iti, nimewaumbia hivi vyote vyenye kuwa ndani ya bustani la Edeni. Haleluya. Mwaweza kula matunda yote yenye kuwa ndani ya bustani la Edeni. Haleluya. Ila msile tunda la mti wa kutambua mema na mabaya. Haleluya. Vyote waliruhusiwa wale, ila huu mti tu wenye unasaidia mtu kuelewa mema na mabaya ndio tu walikatazwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Adamu na Eva miaka yote waliishi ndani ya utiifu, hawakuvunja lile neno la Mungu. Walikuwa na amani, walikuwa na furaha, raha yote ilikuwepo. Haleluya. Pakaja sasa kingine kiumbe kenye Mungu aliumba nacho hivyo hivyo kilikuwa na ulimi kama vile Adamu na Eva. Haleluya. Nyoka akazogea, akakutana Eva, akaanza kuhojiana na Eva. Haleluya. Kwani kwa mwanzo nyoka alikuwa akitembea kwa miguu miwili, naye yuko tu na ulimi. Akaanza kuhojiana na Eva, akamwambia, akamuuliza Eva, ni kweli Mungu kawaambia amewakataza kula matunda ya mti? Eva naye akamsikiliza, akamjibu akasema, tuliambiwa tule matunda yote ya mti, ila mti tu wenye unatambulisha mema na mabaya tusile. Nyoka kaendelea, haleluya, akasema si kwa sababu tu Mungu alijua kama mkila matunda ya ule mti mutafanana naye, ndio maana aliwakatazia. Eva naye kwa kutega masikio, kwa kutega ulimi wa shetani sikio, akachukua yale maneno, akazogea, akamwita mumeo Adamu, njoo mume wangu, eti Mungu katukatazia tusile Matunda ya mti huu ili tusifanane naye, tusiwe miungu kama yeye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Pale kwenye mstari wa 4 sura, hapo ni mkitabu cha Mwanzo kwenye sura yake ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 4, njo nyoka iko na hojiana na Eva, akamwambia ni bongo aliwadanganyia, mukule mutaona gisi mtafanana na nyeba Mungu. Eva na akasema miaka imepita, tumebaki tu hivi hivi watu watu, sasa ni vema kumbe nasi tuwe miungu. Haleluya! Akala tunda lile, na hapo ndiyo kasoro ya kwanza ya ulimi iliingia, kwa sababu shetani alipenda kumtosha Mungu muongo. Haleluya! Alipenda kubadili usemi wa Mungu. Mungu kasema na Adamu na Eva wasile matunda yote, wale matunda yote yenye kuwepo except huo mti wa uzima wa utambuzi wa mema na mabaya. Lakini shetani alipomuhoji Eva, yeye akasema bali bakatazia basile matunda ya mti yote. Tunaona kwamba shetani kwa ulimi wake akageuza Mungu muongo, ijapokuwa Mungu si mwanadamu, si mwana wa mtu, hawezi akakose na hawezi akadanganya wala akadanganyika. Haleluya! Na hivi ile iliingia kwa Adamu na Eva ikawa mbegu yenye ilipandwa, na mbegu ikapandwa, inakuwa kila leo inazaa matunda. Na jinsi watu sasa walikuja kuendelea kulingana na hiyo walioifanya, walisikia sauti ya shetani. Adamu na Eva wakamkosea Mungu, wakafukuzwa bustani, dhambi ikaingia ulimwenguni. Haleluya! Na tukaendelea sasa kusoma Biblia, tukaangalia tangu mwanzo kwenye vitabu vyote tulipata jinsi taifa la Israeli waliendelea na Mungu. Ile chachu, ile ulimi ya nyoka wakati wote ilikuwa ikirudia ikijirepete mu watu wenye walikuwepo juu ya kutaka nini? Kumzuiza tu mwanadamu asiishi mema na baraka zenye Mungu amemwandalia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndipo kwenye juma tulipata kusoma majina ya watu fulani fulani na kusikia namna gani walikuwa wakikosea tu kwa ulimi, na ile ilikuwa na waima kibali mbele ya macho ya Mungu. Haleluya! Ulimi kiungo kidogo kinawasha moto na kinafanya mtu, mwili wa mtu wote mzima kuwa najisi. Haleluya! Adamu na Eva walioumbwa kwa mfano wa Mungu, walioishi baraka na neema kila leo, wakakosa juu ya nini? Ulimi wa shetani. Na tulisema watu mbalimbali wenye walifika katika juma walipata hiyo fursa ya kuzisikia na kuona watu ngapi, watu gani wenye nao walitembea kwa hiyo njia na kutumia ulimi zao vibaya na madhara yenye ile ilikuwa ikizaa ndani ya maisha yao. Basi kwa leo nitakamata tu moja kati yao, ni kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme sura yake ya 21 kwenye mstari wake wa 5 mpaka mstari wa 7. Papa Jonas, utusomee Wafalme wa kwanza sura 21 mstari wa 5 hadi wa 7. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari ule wa 5 hadi wa 6. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini Yezebeli mkewe akamwomea akamwambia, kwa nini roho yako inahuzunika hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboti Myezreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yako. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Amen.
Amen, amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Huyu mama Yezebeli alikuwa mke wa mfalme. Haleluya.
Yezebeli kuwa mke wa mfalme, alikuwa mwanamke mmoja mwenye alikuwa andeoe ya kawaida ya wanawake. Alikuwa muda wote akijizani kwamba yeye anaweza kila kitu na anakuwa na majibu kwa kila suluhisho. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mumewe alikuwa mfalme Ahabu. Akaja siku moja akitembea ndani ya ufalme wake, mfalme akawa anajitembeza. Akafika mahali pamoja, akaona shamba moja nzuri sana. Akaangalia gisi ile shamba mazao yalikuwa mazuri, akafurahikiwa, akapata tamaa. Mfalme akatamani ile shamba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mfalme alipoitamani akasema, ili shamba ni la nani? Akajibiwa mfalme kwamba ni la mtumishi wako Naboti. Akamuitisha, akamwambia, nimeona hiyo shamba na nimeifurahikia. Bwana Yesu asifiwe. Naboti akamjibu mfalme, ni kweli ni shamba langu. Halafu mfalme akamwambia, nataka nikununulie shamba hili, nitakupa pesa. Naboti akakataa, akasema, mimi sitauzisha shamba langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili jibu alikumpendeza mfalme. Haleluya. Linda ulimi wako, usitoe maneno ovyo ovyo. Kwa majibu ya taratibu na ya heshima ambayo Naboti alimpatia mfalme, mfalme yeye akaenda amekasirika, amenungunika, kwa sababu kile alichotarajia, kile alikuwa akitamania hakukipata. Haleluya. Akarudi nyumbani kwake, akakutana mkewe. Mfalme alipofika hakuweza kula kama kawaida, na mkewe akatambua kwamba kunakuwa hesa mvapa kwa mfalme. Akamuuliza mumewe, mme wangu, ni kitu gani kisichoendeka leo? Na akamjibu, mke wangu, nilikuwa nikitembea katika ufalme wetu na nikaona shamba moja nikaitamania inifurahikisha, ila nilipomwambia mwenye hiyo shamba anipe nayo nimnunulie, amekataa, na hiki kitu ndio kinasumbua moyo wangu. Bwana Yesu abarikiwe. Mama Kapabla akasema, hii tu ndio nasumbua moyo wako. Haleluya. Kitu kidogo hivi ndio kinakusumbua mfalme. We ule chakula chako, tumia na kinywaji chako. Kesho mimi mkeo Yezebeli nitakupatia suluhisho kwa hili tatizo. Akajifanya kama manake yeye ndio Mungu mwenye iko yulu, mwenye anaweza patia mfalme, yeye ndio ni sana. Alijiona kuwa na makapasite na makompetence au-delà meme juu ya mumewe. Haleluya. Ijapokuwa neno la Mungu lilisema mume ni kichwa cha nyumba. Haleluya. Jezabel akasahau neno, akaleta maneno maneno ya kusema usisumbuke, ule unywe, kesho nitakupatia haja ya moyo wako, tutajua kama ni wewe mfalme ama Naboti. Jezabel alikuwa pia na kiburi, alikuwa mtu mwenye kudharau. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alikuwa akitumia ulimi wake vibaya huyo Jezabel. Na huyo Jezabel akafanya nini? Akatuma Naboti anauawa ili ile shamba imrudilie mfalme. Huyo huyo Jezabel, kumbukeni tena, nabii Eliya alishaomba anaua manabii wa Baali. Haleluya. Jezabel ndio alikuwa reine, yeye ndio alikuwa mwenye wale manabii. Bwana Yesu asifiwe. Non seulement Jezabel alikuwa mwanamke mwenye kiburi, mwenye majivuno, mwenye kudharau, alikuwa pia na miungu miungu. Haleluya. Na ile kuwa kwamba alijijua kwamba nakuwa na ile miungu yake ilikuwa inamupa kiburi ya kufikiria kwamba yeye anakuwa juu ya watu wote, na usemi wake ndio ilikuwa inamtambulisha. Haleluya. Kumbe juu jue mtu, angalia kwa yenye kinatoka kinywani pake. Haleluya. Haleluya. Linda ulimi wako, epuka kutoa maneno ovyo ovyo. Haleluya. Jezabel yeye hakujizuiza, Kamtumia nabii wa Mungu maneno eti kesho Eliya, nikikupata kile ulichotendea manabii zangu ndio hicho hicho nitakutendea. Manake vile alibauaka kabakata bichwa, na mimi nitakukata kichwa. Haleluya! Alitumia arme yake akabambi ilikuwa nini? Ulimi. Haleluya, haleluya! Silaha kubwa ya Jezabeli ilikuwa ulimi. Kwa usemi wako, mtoto wa Mungu, waweza ukaua, waweza ukadharau, waweza ukashusha watu, waweza ukaite miungu, waweza ukatendea wengine ubaya. Ulimi wako, jua kwamba ulimi ni mkali kuliko kisu, inakata kuzidia hata wembe. Haleluya! Nabii wa Mungu kina Eliya mwenye aliomba na moto ikashuka. Sasa alimupiga Satan de toka hapa, akasema mimi siko. Haleluya, haleluya! Akakimbia. Unaona namna gani kinywa tu, usemi tu ulimkimbiza nabii mkuu kama Eliya aliyekuwa akiomba moto na shuka, aliyefunga mvua, aliyefanya miujiza na miujiza, lakini ulimi wa Jezabeli ulimkimbiza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na si Jezabeli tu, alikuwa kwa agano la kale na kwa agano jipya. Hii ulimi tu tena na kena tembea. Anania na mkewe Safira. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mashamba tu hiyo. Banaingia munyumba, banafunga siri yao. Masata mitume kila siku tuko tunabeba vyetu, tuvibebe vyote kule, binakuwa vya kuchangia vyetu vyetu tulisumbukia mie na wewe, bali kuwa kwanza tuwanganye hii turu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii turu tutabadanganya, abatajitosha, bakafaa siri yabo, bakaunda siri nyumbani. Haleluya, bakasema na mumeo, tutoshe hii kiwango ya pesa tuweke pembeni. Haleluya, na hii ingine ndio tutawaonesha. Wakasababu kama pana yule mwenye anaonaka dans le secret, ndani ya siri, mwenye anasomaka siri za mioyo ya watu, iko anawaona, na roho wake alikuwa juu ya mitume wake. Haleluya! Wakaja sasa, mume akaja, anajileta mbele, anajileta mbele, anajizogeza. Maana tu ile roho ya ule shetani mwenye alianzaka kule na Hawa, haleluya, akikuingilia anakuwa na kupatia bidii moya hivi yenye iko exagere, inapita kiwango. Haleluya! Akafika. Alipofika, mtume wa Mungu kamwambia Anania, kwa nini umefanya hivi kwa kujaribu roho wa Mungu? Kwa nini? Eske ni hivi ndio mliuzisha hiyo shamba? Akasema ndiyo, kwa ile bei ndio tuliuzisha. Hapo hapo, haleluya, Mungu hakumgoesha. Akapata nini? Kifo. Kaambia mavijana, mchukue nenda mkazike huyo mzoga ule. Akazikiwa. Bibi yake hana Roma, hakujua vile vilipitikana mbele. Imama Jezabele ingine, roho ya Jezabele ishengi, kujiona mwerevu mwerevu, kujiona mwenye akili kuzidia wengine, kujiona mwenye anafaa. Salipichika balipichika na mumeo akaona kwamba wao ndio wenye akili kuzidia wengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naye akakuwa anajijogeza, anakuwa anajisogeza, anafika pale, wakamswali na yeye, mama, muliuzisha shamba kwa bei gani? Haleluya! Zile ze papa alileta na njo zile zetulizisha. Ona ve banatoka zika bwanako njo bana na we sai sai njo hiyo hiyo soro takupata naye kifo kamupata. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati wote mwanadamu waweza ukatumie ulimi wako vibaya, mtoto wa Mungu, jua kwamba inaleta madhara, inakuwa inaleta hasara. Ulimi unaleta mtu kukosea mwingine, ulimi unaleta nchi kukosea ingine, ulimi unagawanya watu, ulimi unaleta vita. Kama tuko mna mavita ndani ya ulimwengu wote mzima leo, amani nakosekana, Ni juu ya hii ulimi. Wakubwa wakakutana, wakasemezana, wakakamata maakoro, wakaandika. Haleluya! Sasa wakati hawakuheshimu kile kenye waliambiana, moya akakisikia vibaya, kesho vita inaanza. Haleluya! Isiwashangaze, ni ile roho, ule roho tu wa shetani aliyekuja kujaribu Hawa Eva kwenye bustani la Edeni, ndio angali anatumika. Na makanisani utakutana tumeingiliwa na hii roho, roho ya Jezabel. Tumeanza kutumia ulimi wetu vibaya. Mungu atusamehe sana. Haleluya. Utakutana watoto wa Mungu wamekusanyika pamoja, lakini wamoja juu ya ukosefu ya kuomba neno liwatawale. Haleluya. Wakazidisha maneno, na yale maneno inaleta misharabaka, inaleta magomvi, inaleta chuki, inaleta wivu, inaleta hata wengine kuuana. Haleluya. Aha. Kanisa la Bwana, kina mama ndani ya nyumba, hapana, masemi imekuwa mingi, maneno imekuwa mingi. Mutaongea na mume anakuswali hivi, lakini wewe unajibia maneno ya Jezabel. Haleluya. Ukifuata vizuri, Jezabel alikuwa na maneno ya mingi yenye alikuwa anasukumiana. Pale aseme neno moja, yeye iko tu maneno yake ilikuwa marefu marefu. Haleluya. Na unakutana ndani ya mwili wa Kristo, hata kwa watumishi, hata kwa wajakazi, hata kwa waamini. Wakati mtu hajua kujere, hajua kulinda ulimi wake, inakuwa inaleta makwazo. Maana ili mtu akusamini, ajue kwamba wewe unafaa, ni kupitia tu nini? Usemi wako. Kwa masemi yako watakuheshimu, kwa masemi yako watakupatia nafasi, ama kwa masemi yako utachukiliwa, na kwa masemi yako utagairiwa. Bwana Yesu asifiwe.